Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza double exposure kwa kutumia Adobe Photoshop. Tuanze kwa kutafuta picha ambayo inakuwa kama ina fade out, kama ina shadows nyingi au tuseme ina black fulani hivi. Utakuja utatengenezea, utabonyeza control then utakuja kubonyeza mask hapa, utatengenezea mask yake. Wewe uchague hiyo picha ambayo utapenda tuitumie, ambayo ni ya landscape. Unaweza ukadownload Google, zinapatikana picha nyingi kama hizi. Unajua unaiweka juu, utaiweka kwa kutokana na unavyopenda. Uta hold shift, uta rotate nyuzi joto engo 45, engo 45. Okay, kuza, unaweza okay. Aha, unakuja kuweka blending mode, unaweka screen. Utakuja kuchagua hapa background solid color. Utakuja uta select ya huku pembeni ili match vizuri. Aha, unaweza ukaja kwenye hii nani yako ukabonyeza, ukachagua brush tool yako, utachagua ukaanza kupunguza huku pembeni. Utapunguza hapa opacity labda mpaka 20. Utachagua hapa soft round brush, utachagua foreground color yako ya nyeusi. Hivyo mstari wote hivyo. Utakuja utachagua hapa curves, utaongeza highlights zako, utaongeza highlights, utaongeza na shadows, punguza kidogo mpaka hapo. So mpaka kufikia hapo tutakuwa tumejifunza jinsi ya kutengeneza double exposure effect kwa kutumia Adobe Photoshop. Usiache kulike, kucomment, kusubscribe na kushare na wengine ili watu wapate ujuzi.